Jina naitwa Nandi Gerald, supervisor Western Express Coach. Tuko na changamoto kwa hii transport, kazi yetu ya transport and changamoto mingi, bei ya mafuta iko juu, cash flow problems zimeenda chini, tumepunguza number of passengers kwa buses and kuna zile counties tumeongea nazo zimeweza kutupatia at least grace period so that we make some money and then we pay the single business permits. So we regret why Vihiga County has come up, imekuja ika impound gari, ikafunga mguu, ikabidi tumeshukisha wateja kwa gari. Hao wateja wengine walikuwa refunded, wengine wakabidi watafute means zao. Serikali iingilie hii maneno, tupunguzie at least mabei ya mafuta, alafu turudishie capacity, ifungulie economy so that we are able to settle some part of these expenses. So 100% of the business tunapatia mafuta. Hata ukipigia mdosi na kuambia I have to pay fuel first so that I can look into that matter. So it is a humble appeal. Can the national government talk to the county governments so that they can look into this matter, wasiharass wafanyabiashara.
Kwa majina naitwa Kelvin Anaya Vidonyi. Tumekuwa na changamoto mingi tangu corona ianze hii COVID-19. Na hizi changamoto mojawapo kama hii kazi yangu, kila siku asubuhi tulikuwa tunapeleka magari zaidi ya 5, na saa hizi tangu hii corona ikue, saa hii gari moja ndio inaenda tu na tuna combine, ambapo hiyo ni changamoto kubwa sana. Upande wa parcel nao tulikuwa tumezoea kupeleka parcel kila siku zaidi ya 10, lakini venye hii janga corona ilikuja, saa hii hata kupata parcel hata moja ni shida. So naomba tu serikali itufungulie hii maneno ya curfew, at least tukue na gari za kwenda usiku, angalau biashara irudi venye ilikuwa hapo kitambo. Capacity ya gari ilikuwa inabeba abiria zaidi ya 45, ambapo ilikuwa 46, lakini wakati wa social distance saizi gari inabeba 33 passengers, ambapo pia hiyo ni changamoto.